Hata sehemu moja anazungumzia rais kaua, rais umetumia nguvu kubwa kuua raia wako, rais umeiba uchaguzi. Hatuoni hata viongozi wa dini wakizungumzia rais kuiba uchaguzi, rais kuua watu hawa masheubwabu hawa. Kuna shehe mmoja alikuwa anazungumza pale, namuona anaitwa Katimba nafikiri. Huyu alikuwa na Mbowe. Baada ya kuwakurupua kwenye chama kule na kuona kwamba ni madalali na wahuni wanatumika na watawala kufanya udalali na kipindi kile cha maliziano sisi vijana tuliokuwa na akili timamu tulivyoanza kupambana nao, naona sasa hivi kakimbilia kwenda kula sadaka. Sasa kwenye kula sadaka huko kuna masharti, maana BAKWATA ili wakupe msikiti lazima uwe na kadi ya CCM. Sasa nimwambie kitu kimoja, hiki kizazi sio kizazi ambacho unaamini ukienda ukamtesa Nifa, ukamtesa yule kijana mwingine, ukavunja miguu vijana, ukawashinikiza kwenye public waweze kuzungumza kusifia mama mama, unafikiri sisi hatuna akili timamu? Tunajua wameshinikizwa, tunajua mmewavunja miguu, video zinatambaa, watu wanaenda mahakamani wana mapop, wamevunjwa mikono, wanatembea na antena, tunajua. Kwa hata hizo ngonjera na drama mnazozifanya kuitisha vyombo vya habari na kuanza kuwaambia kwamba semeni mama mama mama, hizo lugha za mama yenu hapendwi, hatakiwi na hachukiwi kwa sababu anavaa hijabu, hachukiwi kwa sababu ni Mzanzibari, hachukiwi kwa sababu yeye ni Muislamu, hachukiwi kwa sababu yeye si ni wa Kizimkazi. Anachukiwa kwa sababu anafira watu, anabaka watu, analawiti watu, anateka nyara watu, anaua watu, anahonga viongozi wa kisiasa, anafanya siasa za umalaya malaya za kununua nunua watu, anakashifu dini za watu, anataka nchi imwabudu yeye kuliko kumwabudu Mungu. Ni mbaguzi wa kidini, anawachukia Wakristo. Nazungumza Abdul Karim, nazungumza Abdul Karim. Pengine hata elimu nimemzidi kwa sababu vyeti vyake vya kuungaunga na spagulu, na hiyo elimu dunia na elimu akhera, vyote nimemzidi. Sema kwa sababu tuna jamii ambayo imeumbwa kutukuza vyeo, ndio maana kulambalamba kende za watawala kumekuwa ni kama vile kacha, utaratibu, yani bila kumsifia sifia rais, yani watu wanaona kama vile hotuba haijang'aa vizuri. Sisi wengine hatujaumbwa kutukuza tukuza wanadamu wanaokwenda chooni kunya kama sisi. Ule pilau, ule biliani, uwe na cheo utakunya, na ukija ni mavi yale yale, na ukifa utazikwa kwenye kaburi pale pale. Hata uwe na majumba kiasi gani, uwe ulikuwa unapendwa kiasi gani, utazikwa, utaoza, utakufa kwa Mungu wako, utahesabiwa matendo yako mema. Mungu haongeki, Mungu sio Mama Abduli. Ndio maana tumekataa vitendo vyake vya kihalifu na kifashisti, na hana cha kutufanya. Hata akituua naye atakufa, lakini huko kwa Mungu tutahesabiwa kwa matendo mema, kwa uadilifu. Mungu haiwezekani. Mungu tunayemwabudu sisi aliwahukumu Sodoma na Gomora kwa watu kufila, kubaka, kulawiti, alafu tuwe na rais ambaye kipaumbele chake na vision yake kuongoza nchi ni kufila, kuteka, kubaka, kulawiti, kuvunja, kuua. Mimi Abdul Karim nilishasema, mimi I dedicate my life katika justice na kweli. Sitamkosoa mtu kwa sababu ya kabila lake, sitamkosoa mtu kwa sababu ya dini yake. Tulipambana na Magufuli, alikuwa fashisti, dikteta, mbabe, muuaji, mtekaji, na aliyemfuata Mama Abduli naye kaendeleza tabia hizo hizo. Yeye ndo kavuka viwango hadi vya kina Hitler, kavuka viwango hadi vya wale waliouawa apartheid police ya South Africa. Anataka amefika kufuru hata ya Farao amepita. Anafunga kanisa kwa miezi 6, anataka watu wamlambe nyayo, anasema nimeliruhusu kanisa lifanye ibada. Yaani watu wanafanya ibada kwa sababu ya wewe ndio umeamua. Huoni kwamba hiyo ni kufuru? Tutamkemea. Na kama kufa au kuuawa Ni haki kwa kuzungumza haya. Mungu wetu wa mbinguni atuhesabie. Tunalinda ufalme wake kwa wivu mkubwa, tunalinda taifa lake kwa wivu mkubwa. Hatukuzaliwa Tanzania kwa bahati mbaya. Hatutakubali kuwa na rais fashisti wa kiwango hiki. Na kama mnaogopa kumwambia, sisi tutamwambia. Sisi wengine tuliumbwa bwana kuto kufumbia haya haki. Mwenyezi Mungu anasema, wale masheubwabu nataka niwaambie maneno machache sana, sura yenye aya zisizopungua 4. Anasema wal asr, anaapa kwa zama za arasili, zama za jioni. Innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote katika ulimwengu wapo katika hasara. Hasara maana yake ni mtu aliyewekwa mbali na rehema na neema za Mwenyezi Mungu. Yani kapata hasara, maana yake hatauona ufalme wa Mungu. Anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wasiokuwa watakaokuwa yani hao wasiokuwa katika hasara. Anawatoa sasa wanadamu wote wako katika hasara isipokuwa watu wa aina mbili. Watu gani? Anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wakahusiana katika kutenda haki. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, yani watu waliomwamini Mwenyezi Mungu wakahusiana katika kutenda haki, kupigania haki, kufundisha juu ya haki. Lakini wakiwa wanapigania haki, watawala mafashisti watawafira, watawabaka, watawaua, watawalawiti, watawapoteza, watafanya vyovyote vile, kwa sababu ni hila ya watawala mafashisti. Sasa Mwenyezi Mungu anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabiri. Lakini pia mkiwa mnafanyiwa hayo na watu wanafanyiwa maneno kama hayo na matendo magumu kama hayo, mnatakiwa muwe na subra, muwe na uvumilivu. Utukufu wa Mwenyezi Mungu unajengwa kwa mateso na maumivu makubwa. Na Mwenyezi Mungu anasema, je, mnafikiri mtayapata mataifa au mtapata jamii iliyokuwa bora ya haki na usawa bila kupita katika njia walizopita watu mashuhuri waliopigania haki na usawa katika jamii? Lazima au watawala dhalimu watawapitisha katika njia zilizokuwa ngumu. Mstahimili, muwe na subra. Niwaambie sasa hawa masheubwabwa, namalizia. Mwenyezi Mungu anasema pia tumeona mauaji mengi ya maelfu ya watu, tumeona watu wakibambikiziwa kesi za uhaini, tumeona watu wakifirwa, watu wakibakwa, watu wakilawitiwa, watu wakipotezwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, mashehe, nawaambia mashehe sasa mnisikilize vizuri. Anasema hivi, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mwenyezi Mungu amewapa njia mbili, njia ya haki na ya dhulma. Mtachagua nyinyi kupita njia hiyo. Tunaona masheubwabwa mmechagua njia ya kutukuza wafiraji, wabakaji, watekaji, wauaji na wapotezaji. Hakika nyinyi ni watu ambao miongoni mwenu mna hasara kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awape kile mnachostahili kwa kuwaficha na kuwalea viongozi mafashisti na mafisadi katika mgongo wa ardhi. Shangazi, sisi tumechagua njia ngumu. Naona waziri huyu waziri aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ambaye amepata uwaziri kwa damu za Watanzania waliouawa kikatili kwa kupigwa risasi na serikali ya kifashisti, serikali ya kiharamu, serikali ya kidikteta. Anasema hivi, tumechagua njia ngumu ndefu sana. Unatuonea huruma? Sisi tumeamua kuipita kwa dhati. Hatutaki makaburi yetu yarembwe na marumaru na maua mengi na mashada mengi. Tunataka makaburi yetu yakapambwe na haki na usawa katika taifa letu. No matter itachukua muda gani, lakini tumesema kuanzia Disemba 9 vijana wa taifa hili tumeikataa CCM na ushetani wake, na tumesema sababu tunayo, nia tunazo na uwezo tunao wa kukabiliana na mafashisti. Sisi kama vijana usingizi hatuna, na wimbo wetu ni mmoja tu: Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, sasa mapambano na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, sasa mapambano. Tunalalaje? Watu wanabakwa, watu wanafirwa, watu wanabakwa, wanalawitiwa, wanauawa, wanapotezwa. Tunalalaje bandari inagawiwa nje kwa Waarabu wakati sisi watoto zetu hawana uwezo wa kupewa kiwanja cha 20 kwa 20 Uarabuni na Dubai na sehemu zingine duniani? Tunawezaje kulala vijana wa taifa hili? Sisi ni vijana ambao tumededicate maisha yetu, tulizikana nafsi zetu. Tuwaambie hatutaogopa polisi. Vijana ni nguvu ya mabadiliko. Hatutaogopa polisi, hatutaogopa mabomu, hatutaogopa risasi. Na barabarani Disemba tunaoingia, kwa polisi jie jipangeni, damu yetu inakwenda kuirrigate the victory of our nations. Tunakataa exploitations katika taifa letu, segregations katika taifa letu, na mateso mengine na dhulma. That is our dedications. Mipango inaendelea. Kama nafikiri kutufunga, kutukamata itakuwa suluhu ya taifa hili, niwahakikishie hiyo ni wrong direction. Sisi ni vijana madhubuti, imara, ambao hatuyumbishwi na chochote. Tunautafuta utukufu wa Mwenyezi Mungu, hatupo kulinda upumbavu wa rais. Kama vyombo vya dola, nyinyi mmeapa kulinda upumbavu wa rais na mpo tayari kuua maelfu ya watu, maelfu ya watu zaidi ya milioni 60 ili kushinda, yani ili kulinda tu mtu anaitwa president, anaitwa rais na cheo chake. Huo upumbavu sisi tumeukataa, na sio wanyonge, sio wanyonge. Mtakavyokuja ndio tutakavyowakabili. Hatuna uoga, hatuna cha kupoteza, tulishazikana nafsi zetu. Tumepoteza wengi, tumepoteza vingi vilivyo vizuri, tunatafuta taifa lililokuwa bora. Tumeushinda ubinafsi. Hatutamtukuza kiumbe yoyote katika taifa letu. Hatutakubali kuwa watumwa na waloe, yani sijui niseme watumwa na wajakazi katika taifa letu. Tumepigania uhuru wetu mwaka 1961, sio uhuru wa bendera. Hatukutaka kubadilisha ukoloni, watoke wazungu na matendo yao, mje nyie CCM na matendo yenu hayo ya kidhalimu yanayoendana na huo ukoloni. Sisi sio vijana hao wa miaka ya 60. Sisi ni vijana madhubuti. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, sasa mapambano na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, sasa mapambano. Viva vijana, viva! Viva Maria Space, viva! Tanzania mpya inakuja.
Viva viva.
Aluta continua, mapambano lazima yaendelee. Asante sana shangazi.
Asante, asante sana Abdul Karim, na kama wanavyosema mapambano lazima yaendelee, hakuna kulala. Na kwa kweli sasa hivi imefika kipindi kile wanaita, wazungu wanapenda kuita ni crunch time, yani hiyo ndio ile muda ambao sasa mnabanana sana, joto linakuwa kali, mambo ni mengi. Kwa hiyo hiyo ndio muda wenyewe ambao umefika, na tukumbuke kwamba sasa hivi kutakuwa na mambo mengi, matukio mengi, na bado tutaendelea kuona, lakini pia wataendelea na udhalimu wao. Kwa hiyo kufikiri kwamba wataamka asubuhi watakuwa wamepata akili, wala msitegemee. Kama mpaka sasa hivi mtu anakuambia kwamba yeye amejiandaa, anajitapa, wafuasi wake wako bize. Yani mimi kwa mfano nacheka kweli Meta, yani wananifungia, alafu kwenye comments haya maboti yanakuja yanatamba kwamba tutakuja kuwapiga risasi tuone ubongo wenu unavyofumuka na vitu kama hivyo, lakini wale wapo wanadunda. Kwa hiyo haya mambo lazima tukae tukijua kabisa kwamba sisi sasa hivi hakuna mtu akuja kutubembeleza kwamba bwana una shida gani nikusaidiaje. Yaani hapa kila mtu anapambana, kila mtu amekuwa yuko mstari wa mbele katika haya mapambano. Sasa nataka nimpe nafasi Sir Sisiam.
Ya hayo ni maoni tu ya wananchi wakiwakashifu tu viongozi wa kanisa na msikiti, wakisema kwamba wamekuwa wakipigia tu viongozi makofi badala ya kuwakashifu yale maovu ambayo wanatenda kwa wananchi. Kama vile vile mnakumbuka tarehe 29 mwezi uliopita kulikuwa na mauaji, utekaji nyara na wengine pia mpaka sasa hivi mahali ambapo wanaishi haijulikani walipo, na hiyo ni jambo ambalo imeweza kughadhabisha wananchi hapo nchini Tanzania, ambapo wameweza kukashifu jambo hili, wakiwakashifu wale viongozi wa kanisa na viongozi wote wa dini kwa kuwatia moyo viongozi wa serikali, ilhali kuna yale maovu ambayo yanatendeka badala ya kuwakashifu. Na mengi ambayo ameweza kuzungumzwa hapo umeweza kuyasikia, na wamesema kwamba hawatawekwa uoga kwa vile wale ambao walivunjwa mkono, wengine waliumizwa, wametokea pale na kutoa hotuba ama habari zao wakisema kwamba wanaunga mama mkono, jambo ambalo wanasema ni kama wameambiwa tu waseme hivyo ili kuingizia wengine uoga. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Je, unaunga mkono wale ambao wanasema kwamba madini ama wale viongozi wa kanisa hawafanyi lolote ile ya kuwatia wananchi moyo, ama una maoni gani kuhusiana na haya yote? Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na haya yote? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, mimi nakutakia tu mchana mwema, au sio? Niachie maoni yako hapo kwenye comment section na kutakia ukuwe na siku njema. Asante sana kwa wakati wako.